Roho Mtakatifu ya Mungu.
Omwoyo wa Mukama yabadde amukulembera.
Roho ya Mungu inaingia ndani.
Omwoyo wa Mukama abadde amwogereramu kakati.
Roho ya Mungu inafunua kitu.
Katonda abadde abikkula ekintu kino.
Roho inafunua.
Abadde alina kyalaga.
Roho inamfunulia kitu gani?
Omwoyo wa Mukama abadde alina kyanyonyola.
Roho ya Mungu inamfunulia
Omwoyo wa Mukama abadde abikkula
jinsi gani watu watamutafuta Mungu katika kweli.
ngeri ki omuntu gy'alina okunoonyamu Katonda.
Roho ya Mungu amemfunulia
Omwoyo wa Mukama abadde amubuulira nti abantu bali wano, babantu babiri mu mbeera enzibu.
watu wanaishi hali ya hatari. Mtu ukiomba watu wanashangaa.
Bw'oba osaba, abantu abangi beewuunya.
Mtu ukijaa roho ya Mungu watu wanashangaa, wanasema huyu yuko anafanya kitu gani?
Bw'oba ojjudde omwoyo wa Mukama, abasinga obungi beewuunya. Babuuza nti ono akola biki?
Huyu yuko anafanya kitu gani?
Babuuza nti biki bino?
Watu wanakudharau, watu wanakucheka, na kuna wale wanasema huyu iko naomba kwa sababu anakoselewa, kwa sababu iko masikini, msijiweza.
Abantu baddamu ne bakunyooma, bakusekerera. Ate waliwo aboogera n'abagamba nti ono yasaba olw'ensonga ki? Ono mwavu talina ky'alina. Alina ensonga ki? Obwavu bwe bumusabisa, si teyeesobola.
Kumbe maombi sio kwa sababu mtu anakosa.
Okusaba si lwa nsonga nti tolina byakola.
Maombi inasogesha mtu karibu na Mungu.
Okusaba kusembeza omuntu oyo kumpi ne Katonda.
Mtu akiwa ndani ya shida, maombi inamupeleka mbele.
Bw'obeera mu kizibu, okusaba kukutwala eri mu maaso ga Mukama.
Mtu akiwa ndani ya shida, anaongea na Mungu kupitia maombi.
Bw'oba mu bizibu ebingi, oyogera ne Katonda mu kusaba.
Mtu akikuwa na shida, anatumia maombi sawa silaha.
Bw'oba n'ebizibu, Katonda akozesa okusabako, era okusabako mundu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama wewe unakamata maombi kama kawaida,
Bw'oba okwata okusaba ng'ekintu kya bulijjo,
unaendelea kufanya kosa.
era okyali mu nsobi y'amaanyi.
Maombi inatusaidia kuvitana.
Okusaba kutuyamba eri gye twebase.
Mjakazi wa Mungu amesema
Omuweereza wa Mukama abadde ayogera tiwaliwo emyoyo, emyoyo egitambula mu bantu.
kuna mapepo ziko zinatembea. Zile mapepo ni mapepo mbaya ya wachawi, ya walao, ya walozi, ya wafumu, ya watu ya chuki.
Emyoyo egyo myoyo mikyafu, balogo, era abalogo, abafumu, abasamize, abantu b'ettima, abantu tebaagalana, abantu beekyawa, bagala Buli muntu anoonya, anoonya wawe ayita okumalamu munne.
Watu hawapendani, watu wanachukiana. Kila mtu anatafuta ataangusha mwingine kwa njia gani. Kila mtu anataka aangushe mwingine, azuru mwingine,
Buli muntu ayagala munne adde emabega, adde abe munne, era abonaabonye munne, abulaabuze muntu.
atese mwingine, apoteze mwingine. Haleluya.
Amen.
Mungu amemfunulia
Katonda aleese okubikkulibwa kuno.
kuna pepo chafu,
Waliwo emyoyo mu bbanga,
ule panya.
emmese.
Kama munyumba yako
Oba mu nnyumba yo olina emmese, emmese ne zirya engoye zo.
uko na mapanya, mapanya wanakula manguo ndani ya nyumba. Kama uko na mapanya
Mu nnyumba yo oba olina emmese ne balya omuntu.
wanakula mwili ya mtu, utalala usiku, unalamuka asubuhi, unakuta miguu, unakuta mikono, panya amekula.
Oba weebase n'okeera ku makya ng'olina ekironda, n'osanga nga wali emmese yakulidde.
Kama kwako kuna mapanya za vile, ile ni ulozi kubwa iko inafuatana na wewe.
Oba ewuwo olina emmese zikusumbuwa, manya ddogo okuva eri Sitaani ebyo ebirwanisa ggwe.
Utaona ingine kitu ili kutambua walozi.
Oliraba ekintu ekyo ng'ekya bulijjo okumanya nti balogo.
Unapika chakula, unakula kidogo,
Ofumba emmere, gw'olyako akatono, ebisigaddemu ku makya osanga emmere ng'eyeeyongezeza, ng'eyeeyongezeza, ng'efudde,
ile nusu inabaki. Asubuhi unakuta inavimba, unakuta inavimba, inaharibika, inachacha.
ng'efudde.
Walozi walipita pale.
Abalogo babadde awo.
Unaweza ona, unatembea njiani, huko unatembea katika njia, utasikia kamba inakukamata hapa,
Oyinza okulaba otambula mu kkubo, ng'oli mu kkubo n'owulira waliwo akakukutte ku maaso,
kamba inakupita hapa
ng'otambula tolabye muguwa ng'oyita,
kubarabara. Unaona hii nyama inaitwa kabuibui,
olaba kabuyibuyi
hii wanaita spider,
aka waliwo akawuka kaba n'obuguwa, kaleeta obuguwa.
anatoaka kamba hivi, utasikia ile kamba nakubana kumacho,
Ogenda awulira obuguwa nga bukukwata mu maaso nga tewabulabye.
kukamata kamata, ile ni ulozi, ile ni mapepo wanatoka kubahari, ni mapepo za mumai,
Ddogo. Egyo myoyo mibi ekiva mu nnyanja, emyoyo ekiva eri magombe, baba bakwata omuntu.
wanakamata mtu. Unaweza ona, hatukatale kama
Oyinza okulaba tetuganye ti Afrika
hapa Afrika tuko na imbu, mustiki tuko nazo, lakini munyumba yako ukiona kunakuwa tena inajaa tena zaidi,
tulina ensiri, ensiri tulina, naye mu nyumba yo bw'onaalaba ate ne wajja ne zikira ddala ennyingi.
Bale ni batumwa ya adui shetani.
Manya nti sitaani atumye, atumye.
Utaona ingine pembeni ya nyumba yako hakuna uchafu, lakini siafu inajaa,
Oliraba ekirala kumpi n'ennyumba yo nga tewaddugala, naye ate ogenda okulaba obuwuka bungi, obuwuka bungi.
siafu inajaa, siafu inajaa. Pale umetembelewa na walozi.
Manya nti sitaani yayingidde wuwo waali.
Mwezi wa kwanza nilikuwa nikifundisha jana
Omwezi ogwasooka January,
Januari, unajua jinsi ulitumika
omanyi ngeri ki gye wakolamu
kila kazi yote pasipo utafiti, kufanya inventaire, unachunguza kazi, ile kazi inakufa.
buli mulimu gwonna nga tekuli kunoonyereza, n'otamanya nti ngoba nfunamu amagoba. Manya bw'oba tonoonyeza ku mulimu gwo gufa mu mwoyo, mu mbeera ya bulijjo.
Kama maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiroho hauko unachunguza maisha, haujui kama maombi inaendelea,
Bw'oba teweetegereza mu mwoyo, oba okusaba kw'osaba kugenda maaso nga tomanyi nti odde mabega, nga tomanyi nti osigala awo w'oli, manya nti gy'oli kizibu, olina obuzibu bw'amaanyi, olina obuzibu bw'amaanyi,
haujui kama maombi inarudia nyuma, haujui kama uko unasimama fazi moja, ni hatari kubwa sana. Unakaribia kufa, unakaribia kufa. Haleluya! Inabidi kuangalia maneno fulani katika mwezi wa kwanza
olina okwetegereza omanye nti ebizibu bino mu mwezi January tebyatambula bulungi.
haikutembea mzuri. Unapiga magoti, unaambia Mungu, Baba, unifunulie Roho Mtakatifu unayekaa ndani yangu, unipatie ufunuo, nione, nijue kwa nini maneno yote kiroho na kimwili ndani ya jamaa yangu, ndani ya watoto wangu, kazi yangu haikuendelea.
N'ofukamira n'osaba n'ogamba nti Mukama ombikulire omwoyo wa Mukama oli mu nze, ompe okukolesebwa, manye nti lwaki ebiri bizibu byonna omwoyo ne mu mubiri, mu familiya, mu baana bange, emirimu gye nkola lwaki tebitambula, tebigenda maaso.
Roho ya Mungu atakukumbusha.
Omwoyo wa Mukama alikujukiza.
Mwezi wa pili unaikala tena, unaona nini haikuendelea.
Omwezi gwokubiri newatuula neweetegereza kiki ekitatambula bulungi.
Leo tuko tariki 1,
Leero tuli tumala mwezi, tutandika mwezi, tutandika ogwokusatu.
tariki 1 leo ya mwezi wa tatu. Inabidi sasa,
Olina okumanya
unapenda tu mtu akuje hapa akuye aseme niko nabii, niko nabii, atetemeke.
oyagala muntu ajje gy'oli agambe nti si ndi nabbi, ndi nabbi, bw'anaayogera mu nnimi we munaategeera.
Huyu nabii huyu Mungu anamtuma hapa,
Ono muweereza wa Mukama ava wano nabbi.
anamupa message akuye kupatia kanisa la Bwana.
Mukama muwadde message, message gy'awadde kanisa.
Tuongeze maombi, tubadilishe strategy ya kuomba,
Tulina okwongera okusaba, tukyuse enkola mu kusaba,
tutembelee watu nyumba kwa nyumba, tuingie tukiomba.
tukyalire abantu mu maka gaabwe, tugende tubasabire.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, amen, amen.
Kama tutafanya vile, twende mahospitali, twende magereza, tutembelee watu, tuombe pamoja nao, adui shetani asiwamalize.
Bwe tunakola bwe tutyo, tugende mu malwaliro, tugende mu prison, tukyalire abantu, tulina okusaba nabo. Sitaani aleme okubamalawo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mukama yeebazibwe. Amen, amen.
Kuna neno kinaandikwa
Waliwo ekigambo ekiwandiikiddwa
katika kitabu
mu kitabo
Mambo ya Siku ya Pili, Mambo ya Siku ya Pili inaitwa Kroniki,
Mambo ya Siku ya Pili. Waliwo ekigambo ekiri Kronika,
Kroniki 2, Mambo ya Siku ya Pili, Mambo ya Siku ya Pili.
Mambo ya Siku ya Pili. Leta Bible,
Mtuwe razi kidogo.
mutusonyiwemu katono.
Mambo ya Siku ya Pili, Kroniki, 2 Kroniki, Kroniki, 2 Kroniki, sura 7
7
shairi ya 14.
Ng'otandikidde ku lunyiriri lwa 14.
Kroniki inakuwa kina.